Soko lilikuwa la mboga na matunda, lakini cha kushangaa viongozi walihamisha wakapeleka Sabasaba mboga na matunda. Sisi tukabakia tunafanya biashara hapa, biashara yetu hata kama tukienda kukopesha mikopo ili tulete tufanye biashara zetu hapa sokoni, uchumi ni mdogo, tunabakia kudaiwa. Tunatoa ushuru kila siku 300, tunaambiwa tulipie kila siku ya umeme, tunaambiwa tulipie manispaa shilingi 200, lakini hatuna mapato, tunazidi kufinywa, watoto wetu wanakufa njaa na uwezo wa kuwapeleka shule hatuna, kwa sababu kipato chetu kinaishia kwenye soko la Bonanza.
Lakini sasa hivi nasikia mna uongozi mpya, unazungumzaje uongozi mpya?
Uongozi mpya umefuatilia sana hili swala, wanaenda kule wanapigwa kalenda, wanaenda kule wanapigwa kalenda, hawasaidiwi. Lakini uongozi wetu ulikuwa unajitahidi kukimbizana na hili ili waweze kutuokoa sisi wana Bonanza tupate uchumi mzuri na tufanye biashara vizuri. Na Mheshimiwa Rais atusaidie, atujali, sio kina mama tunahangaika wa soko la Bonanza, hatuna lolote, watoto wetu wako wanakuwa machokola. Ukipata mtaji hata wa 500,000 ukiuleta sokoni hapa unakuishia. Sana tunalipa ushuru, tunaambiwa kila siku meza ilipe 300, manispaa tulipe 200 kila siku. Kwa mwezi naweka natoa shilingi ngapi? Natoa hela nyingi na mapato hamna.